Takupataje? Ndio.
Asante sana. Mimi niko taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili hapa Upanga. Ilipo Muhimbili.
Na
Watu wengi tukiwaambia Moi huwa wanadhani labda ni taasisi ambayo iko nje ya Muhimbili. Muhimbili ina taasisi nne ndani yake. Moi ni taasisi mojawapo. Kwa ndani ya Muhimbili hapa Upanga kuna taasisi nne. Ukiingia getini Muhimbili unakutana na hospitali ya taifa Muhimbili, inaitwa Muhimbili National Hospital. Alafu taasisi inayofuata inaitwa Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Iko hapa hapa ndani ya Muhimbili. Alafu taasisi inayofuata ndio inaitwa
inahusika na moyo, mambo ya moyo.
Yes, Jakaya Kikwete Cardiac Institute JKCI inahusika na masuala ya moyo. Sasa baada ya Jakaya Kikwete, taasisi inayofuata ndo sisi Moi, Muhimbili Orthopedic Institute. Na of course nje ya gate la hospitali ya taifa Muhimbili kuna chuo kikuu cha Muhimbili ambako mimi ndo niliposoma degree ya kwanza na degree ya pili zote kwa pamoja. Kwa maana ya miaka yote 9 nimesoma hapa.
Mm.
Kwa hiyo tuko Ilala hapa Muhimbili.
Ehe.
Lakini vile vile nafanya kazi hospitali za binafsi, Seifi Hospital Oysterbay pale nipo. Kwa hiyo naweza nikapatikana pale. Lakini kirahisi zaidi napatikana kwa namba zangu. Na namba zangu za simu ambazo ni 0716 kwa wagonjwa kwa watu ambao watarekodi. Naona muda ina run out of time. Zoom yangu hapa.
Ya, labda tunaweza tukamalizia.
Yes, namba yangu ni 0716 602 999.
Ndio.
Na tuna dakika chache nadhani zimebaki. Lakini vile vile nafanya clinics kwa maana ya mtu anaweza kaja kuniona Moi Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Jumatatu saa 3 asubuhi mpaka saa 6 na vile vile saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Lakini vile vile Jumanne saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Alafu Jumatano saa 6 hadi saa 9. Kwa ufupi napatikana Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Siku zingine ninakuwa nafanya upasuaji. Alhamisi na Ijumaa vile vile. Na Jumatatu, Jumanne asubuhi nakuwa nafanya upasuaji. Kwa hiyo mgonjwa anataka kuniona anaweza kafika Muhimbili Moi na ataniona siku za Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Anaulizia kliniki ya Dr. Mgisha na atapangiwa na atakuja kuniona.
Nakushukuru sana, umeongea mambo mengi, maana mambo ya afya bwana, yaani kama huna afya, hata kama ungekuwa na kila kitu, yaani kitu kingine hakifai. Afya kwanza. Nikushukuru sana dokta kwa muda wako na hasa kwa kuingia na studio yetu ya Libe TZ. Nakushukuru sana. Ni channel inafundisha pia mambo ya Kiarabu. Hivyo mgonjwa bado anaweza kana tibiwa huko anapata kozi ya Kiarabu kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki sana, tutakutafuta wakati mwingine. Asante sana.
Asante sana Father, mimi nafurahi kama tumeconnect tena baada ya miaka takriban zaidi ya 17 sasa kama nadhani.
17 tangu tuko Itaga Seminari.
Tangu tuko Itaga Seminari kwa Father Kidungu. Nashukuru sana. Zoom link iliyoseti ni ukiupgrade inaweza kuwa dakika nyingi, lakini mpaka kulipia, unakulipia na nini? Lakini vinginevyo nadhani kama dakika 20 nusu saa ndio inakuwa ni free.
Okay. Oh, basi nafikiri pia inatosha, ni muda mzuri hata kwa watazamaji wa kuweza kupata kile wanachokihitaji. Tutakutafuta wakati mwingine. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana. Topic ziko nyingi, topic ziko nyingi za kuzungumza.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo muda wako utakapokuwa utaniambia tu tufanye ku connect kwa sababu viko vitu vingi vya kuzungumza na Watanzania na ili wafahamu.
Sitachoka kukutafuta kwa sababu mimi ni mtafiti mkubwa sana. Asante sana. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, Misri. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana, uwe na jioni njema.
Asante.
Shukrani.
Asante.